Siku chache baada ya mahakama ya rufaa chini ya jopo la majaji watatu ambao ni Jaji Rehema Mkuye, Jaji Abraham Mwampashe pamoja na Jaji Zainabu Muruke kubatilisha hukumu ya kampuni ya State Oil iliyokuwa ikitetewa na wakili Frank Mwalongo dhidi ya benki ya Equity Tanzania na Kenya kuelekeza kesi hiyo ianze kusikilizwa upya katika mahakama ya biashara. Jana Juni 18 mwaka 2024, kampuni ya CRC inayotetewa na wakili Frank Mwalongo imegonga mwamba baada ya Mahakama Kuu divisheni ya biashara mbele ya Jaji Profesa Ubena Agatho kukubali pingamizi lililokuwa limewekwa na wakili Mpaya Kamala kupinga kupokea sehemu ya vielelezo vilivyotakiwa kutumika katika kesi hiyo baina ya CRC na benki ya Equity. Katika kesi hiyo, shahidi wa pili upande wa walalamikaji Alexander Gombanila amewasilisha nyaraka mbalimbali ikiwa ndio ushahidi katika kesi hiyo ya mkopo chechefu. Mahakama Kuu ya Tanzania divisheni ya biashara imeendelea na usikilizwaji wa shauri la biashara namba 16 la mwaka 2023 kati ya kampuni ya Continental Reliable Clearing Limited ambaye ni mdai katika kesi hiyo dhidi ya Equity Bank Tanzania Limited na Equity Bank Kenya Limited ambao ni wadaiwa. Kesi hiyo inahusiana na mkopo chechefu na inasikilizwa mbele ya Mheshimiwa Jaji Profesa Ubena Agatho wa Mahakama Kuu ya Tanzania divisheni ya biashara. Katika kesi hiyo, kampuni ya Continental Reliable Clearing Limited iliyofunguliwa mnamo mwaka 2023, mdai anaiomba mahakama pamoja na mengine kutoa amri dhidi ya wadaiwa ya kuwa wadaiwa ambao ni taasisi za kibenki wamevunja mikataba ya mikopo na kuvunja wajibu wa benki dhidi ya mdai kama mteja. Pili, mahakama itamke ya kuwa mdai amelipa mikopo yake yote na hadaiwi. Tatu, mahakama itamke kuwa kiasi cha dola za Kimarekani zaidi ya milioni 10 ambazo wadaiwa kwa pamoja wametamka mdai alipe kama kiasi cha mkopo ambacho hakijalipwa sio halali na hakijawahi kuwepo. Nne, mahakama itamke kuwa mikopo inayodaiwa kutolewa tarehe 29 mwezi wa 5 mwaka 2018 na tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka 2021 pia na tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2022 ni batili. Tano, mahakama itamke kuwa mikopo iliyotolewa tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2019 na tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka 2020 haijawahi kutekelezwa na mdaiwa namba 2 ambaye ni Equity Bank Kenya, isipokuwa kwa kiasi fulani ilitekelezwa na mdai namba 1 ambaye ni Equity Bank Tanzania. Sita, mahakama itamke kuwa mikataba ya dhamana zote zisizohamishika zilizowekwa kwa wadaiwa kudhamini mikopo na mdai ni batili. Saba, mahakama itoe tamko ya kuziondoa dhamana hizo kwenye mikopo na kuzikabidhi kwa mdai. Nane, mahakama itamke kuwa tamko la kutaka wadaiwa walipwe fedha za mikopo na mdai ni batili. Tisa, mahakama itamke ya kuwa Equity Bank Kenya ambaye ni mdaiwa namba 2 hana leseni ya kuendesha shughuli au biashara za kibenki au biashara yoyote hapa nchini Tanzania na hivyo amefanya biashara kinyume cha sheria, tofauti na matakwa na kanuni na miongozo inayohusiana na biashara za kibenki nchini Tanzania. 10, mahakama itamke ya kwamba mdaiwa namba 2 ambaye ni Equity Bank Kenya hajawahi kutoa au kumpatia mkopo mdai. 10 nyinginezo ambazo mahakama itaona sahihi kuzitoa kwa mdai dhidi ya wadaiwa. Chimbuko la kesi hii inadaiwa kuwa kwa mujibu wa hati ya madai iliyowasilishwa mahakamani hapo kati ya mwaka 2013 mpaka 2020 mpaka 2017, mdai alikuwa ni mteja wa mdaiwa namba 1 Equity Bank Tanzania. Kwa kipindi chote hicho, mdaiwa alipatiwa mikopo mbalimbali ambayo inafikia 8 kwa ajili ya kuendesha biashara zake. Miongoni mwa biashara hizo ni usafirishaji wa mizigo na mafuta kwa kutumia magari. Ilipofika kuanzia mwaka 2018 mwezi wa 5 ndipo mdaiwa Equity Bank Kenya alipoanza kuingia kwa kushirikiana na mdaiwa namba 1 kwa pamoja kumkopesha mdai. Kiini cha mgogoro haswa ni mikopo inayodaiwa kutolewa na wadaiwa wote wawili kwenda kwa mdaiwa iliyosainiwa mwaka 2018 tarehe 29 mwezi wa 5. Tarehe 3 mwezi wa 11 2021 na tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka 2022 kati ya mdai na mdaiwa wote wawili ambao kwa mujibu wa wadaiwa wanadai kuwa mdai hajalipa kiasi cha dola za Kimarekani zaidi ya milioni 10 na hivyo kumtaka alipe pesa hiyo kama alivyokopa kulingana na mikataba ya mikopo.
Kwa upande wa mdai anapinga madai ya kulipa pesa hizo kwa sababu ya kuwa ingawa wakopeshaji wametajwa wote wawili kwa mikopo hiyo, lakini mdaiwa hajawahi kuingiziwa fedha zozote na Equity Bank Kenya wala kulipa pesa zozote kwa Equity Bank Kenya. Na kuhusu fedha zilizokuwa zimekopeshwa na Equity Bank Tanzania, mdai anasema kuwa aliendelea kuzilipa na ulipaji huo ulithibitishwa kila mahala ambapo mdaiwa alikuwa akilipa. Na kwa upande wa majibu ya utetezi yaliyowasilishwa mahakamani, kwa pamoja wadaiwa wote wawili wanapinga hoja au madai yoyote yaliyowasilishwa mahakamani hapo na mdai na kuiomba mahakama yatupilie mbali kwa kuwa mdaiwa alikopa kihalali kutoka kwa wadaiwa wote wawili na kwa nyakati tofauti tofauti kati ya tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 2020 na tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka 2023, pia tarehe 26 mwezi wa kwanza mwaka 2023, na njia ya barua pepe na barua nyingine zilizoandikwa kwenda kwa wadaiwa alithibitisha kutolewa kwa fedha hizo za mikopo, na hivyo hawezi kuitaka mahakama kubatilisha mikopo hiyo baada ya kushindwa kulipa au kurejesha. Kesi hiyo hii leo ilipokuja kuendelea na usikilizwaji, upande wa mdai uliendelea kutoa ushahidi wake kwa shahidi namba 2 upande wa mdai ambaye ni Alexander Gombanila, na upande wa mdai uliwakilishwa na wakili msomi Frank Malongo ambaye alikuwa wakili kiongozi, na upande wa wadaiwa uliwakilishwa na wakili Emmanuel Kagali akimwakilisha Equity Bank Tanzania Limited na wakili Mpaya Kamara akiwakilisha upande wa Equity Bank Limited ya Kenya. Baada ya kuapishwa na mahakama, shahidi namba 2 wa upande wa mdai aliweza kuwasilisha vielelezo vya ushahidi ambazo ni nakala 8 za miamala ya Equity Bank, na nakala hizo kati ya mwaka 2013 na 2017 pamoja na barua pepe ambazo zilipokelewa na mahakama bila pingamizi lolote kutoka upande wa utetezi. Tatizo lilianzia pale ambapo shahidi alitaka kuwasilisha nakala za miamala ya kifedha ambazo ni bank statement za kati ya mwaka 2018 hadi mwaka 2022 ambapo zilikumbana na mapingamizi ya kisheria kutoka kwa mawakili wa utetezi. Mapingamizi hayo yalitolewa kupinga kupokelewa kwa nakala hizo za miamala ya kibenki ni kuwa kiapo cha uthibitisho wa usahihi wa nakala hizo kwa kuwa zimetoka Equity Bank zipo kinyume na sheria ya ushahidi sura namba 6 hasa kifungu namba 76, namba 77 na 78. Vile vile shahidi huyo sio afisa wa bank au partner wa benki, hivyo hana uhalali wa kuzitoa nyaraka hizo. Pingamizi lingine ni kuwa nyaraka hizo hazijawahi kuwasilishwa na kuongelewa wakati kesi hiyo inafunguliwa kinyume na sheria inayoongoza taratibu za uendeshaji wa kesi za madai, Civil Procedure Code. Baada ya kutolewa kwa mapingamizi hayo, mahakama iliwapatia nafasi mawakili wa pande zote mbili kuwasilisha hoja za kisheria ili kuiwezesha mahakama kuamua kama nyaraka hizo zilipokelewa kama sehemu ya ushahidi au zikataliwe mahakama na zisipokelewe. Baada ya mawakili kumaliza hoja zao, mahakama ilipata nafasi ya kuzijadili hoja za mawakili wote juu ya mapingamizi hayo iliyowasilishwa na upande wa utetezi ili kutoa uamuzi mdogo kuhusiana na mapingamizi hayo. Mahakama katika uamuzi wake ilikubaliana na mapingamizi yaliyowasilishwa na mawakili wa upande wa utetezi kuwa yana mashiko kisheria. Sababu za kukubaliana na hoja za mawakili wa utetezi juu ya mapingamizi hayo ya kisheria ni kuwa kiapo cha shahidi juu ya uthibitisho usahihi na uhalali wa taarifa za miamala ya benki statement kinakinzana na matakwa ya kifungu namba 76, 77 na 78 ya kisheria ushahidi sura namba 6 kwa kuwa nyaraka hizo hazina sahihi wala muhuri wa benki kwa uthibitisho kuwa zimetoka benki. Pia shahidi huyo sio afisa au partner wa benki kwa kuwa hakuna sehemu yoyote amethibitisha au kusema kuwa anatokea benki kinyume na sheria ya ushahidi. Na mwisho, nyaraka hizo hazikuwa sehemu ya nyaraka zilizowasilishwa mahakamani wakati wa kufunguliwa kwa kesi hiyo kinyume na matakwa ya sheria za mwenendo wa mashauri ya madai. Baada ya kusoma uamuzi huo mdogo na kukataliwa kupokelewa kwa nyaraka hizo, shahidi aliendelea kutoa ushahidi wake hapo mahakamani. Wakati shahidi anaendelea kutoa ushahidi wake hapo mahakamani, kulitokea pingamizi lingine lililotolewa na mawakili wa upande wa utetezi kuomba mahakama kukataa kupokea nyaraka nyingine iliyotolewa na shahidi kuonyesha malipo mbalimbali ambayo ni kinyume na sheria, kwa kuwa shahidi huyo sio mtu sahihi kuwasilisha nyaraka hiyo. Nyaraka hiyo haijawahi kutolewa awali wakati wa kufungua kesi mahakama na hakuna kiapo Kuthibitisha usahihi wa nyaraka hiyo, affidavit of authenticity ya ushahidi huo. Baada ya kuwapa nafasi mawakili wa pande zote mbili kuwasilisha hoja zao juu ya pingamizi hilo, shauri lilihairishwa mpaka kesho saa 4 hii leo asubuhi kwa ajili ya kutolewa uamuzi mdogo kama nyaraka hiyo ipokelewe au isipokelewe na mahakama kama sehemu ya ushahidi wa mdai.